Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania lakini pia bingwa wa WBO Africa Hassan Mwakinyo ameweza kutoa somo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwataka mabondia wa Tanzania waweze kujijali hasa katika kuvaa vizuri. Ndiko ambako anasema biashara ya ngumi inakoanzia. Ule muonekano wako unakutambulisha ni bondia wa thamani ya kiasi gani, tofauti na maboksa wengi katika taifa la Tanzania. Licha ya kuwa na umaarufu mkubwa na kuwa mabondia wakubwa, lakini mavazi yao yanawafanya wasithaminike hata wanapoingia mikataba ya kupigana na mabondia mbalimbali ulingoni. Mwakinyo ameachia picha akionekana yuko mazoezini akivalia raba yake kwa uzuri, huku eneo hilo likiwa smart kweli kweli, na akaandika ujumbe ambao amesema anatoa elimu kwa maboksa wenzake ili waweze kujitengenezea thamani pindi wanapokutana na mapromota kwa ajili ya kukubaliana na mambo ya kazi. Hassan Mwakinyo anaandika, anasema, niwape elimu kidogo wasana zangu, biashara ya ngumi ilivyo duniani kote. Cha kwanza inakupasa uwe smart, muonekano wako, sababu ndio inabeba maana yako nzima, na maongezi na promota yanaanzia hapo, na sasa ndio utajua thamani yako. How come unakuta mtu anajiita bondia mkubwa na mpaka leo hii akilala anashusha chandarua? Akaweka emoji ya kucheka, akasema kijana mdogo anaishi maisha ya miaka 20 ya nyuma. How? Akaweka emoji ya kushangaa, akaendelea akasema bondia uko mazoezini unavaa kama umetoka kunusulika ajali. Akacheka. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitoa elimu kwa mabondia jinsi gani ukiwa smart na thamani yako inapoongezeka. Lakini pia amesema kwamba vile ambavyo unaonekana ndivyo ambavyo mapromota wanaanza na wewe hapo, na biashara ya ngumi inaenda vizuri kabisa. Lakini pia amepiga kidongo, anasema kwamba jambo la kulalia chandarua kwa sasa kwa bondia ni kama maisha ya zamani sana. Of course hii inategemea sasa kutokana na level ya maisha ya mtu alikofikia na namna ambavyo anaishi. Tumeona namna ambavyo chandarua inapigiwa upatu sana itumiki kwa sababu ya kukinga maradhi ya malaria. Ukilala usisahau chandarua. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, tukiachana na yote, kikubwa zaidi anasema kwamba mabosi hasa hasa mapromota wakitaka kuzungumza na bondia yote, kwanza wanaangalia muonekano wako. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kujithamini na kuongeza thamani yako hasa kwenye mchezo wa masumbwi, endapo tu utakuwa umejipangilia kwa uzuri kwenye mavazi na muonekano wako. Yes, mara kadhaa Hassan Mwakinyo ameonekana ni bondia nadhifu sana, yuko smart. Mimi pia nampa 100% kutokana na namna ambavyo anamfuatilia. Kweli namna ambavyo anapendeza, ametofautiana kwa kiasi kikubwa sana na mabondia wengi ambao tunawafahamu ndani ya taifa la Tanzania. Mimi max zangu za kwanza kwa bondia ambaye anajipangilia na mavazi vizuri, nafasi ya kwanza nampa Hassan Mwakinyo, lakini nafasi ya pili nampa Mfaume Mfaume. Utaniambia hapo nafasi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, tufike mpaka hiyo top 10. Lakini ujumbe wa Hassan Mwakinyo kwa upande wako unakubaliana naye kama muonekano ndio ambao unaongeza thamani au la? Tutakutana kwenye comment. Hassan Mwakinyo kwenye upande wa kuwa smart, of course yuko vizuri. Ukiangalia muonekano wake akiwa ulingoni, akiwa mazoezini, lakini pia akiwa katika maisha ya kawaida ana utofauti. Ukikutana naye unaweza usiamini kama ni mpiganaji, namna ambavyo anavaa vizuri, ni mtu wa fashion sana, hasa hasa kwenye mavazi. Lakini pia mimi nampa pongezi nyingine, ni mtu ambaye anaendana na teknolojia. Unajua peji yake imekuwa ikimtangaza kwa mara kadhaa, tofauti na mabondia wengine kupitia peji zao. Hassan Mwakinyo kila tukio analiweka kwenye peji yake, lakini pia hata akiwa na ujumbe wa kuzungumza na washabiki zake anaweka kwenye peji yake. Kwa hiyo peji yake pia ukiangalia iko smart, na vitu ambavyo anaviweka pale ni vitu ambavyo viko smart, tofauti na peji za mabondia wengine. Mimi nitatolea mfano baadhi ya mabondia ambao kidogo kwenye mitandao ya kijamii wapo na wako smart kidogo kwenye account zao, lakini wengine wamepotea sana. Na tukizungumzia swala la usmart sio tu kwenye mavazi, basi uwe rahisi hata mtu kukupata endapo anatamani kufanya kazi na wewe. Na hii mitandao ya kijamii ilivyokuja ndio sasa inarahisisha upatikanaji wa mabondia, unarahisisha pia hata kufanya negotiation ya kufanya kazi mbalimbali, kwa sababu mtu hana haja tena kukuulizia kwa watu, kuweza kukufuatilia kwamba una rekodi gani, lakini pia uko active kiasi gani. Anapitia tu kwenye peji yako, anajua kitu ambacho kinaendelea kwenye kambi yako, tofauti na mabondia wengine. Mimi nitatoa mfano mzuri. Kwa mfano, bondia ambaye kwa sasa ni bingwa na ni nambari moja katika taifa la Tanzania, lakini hana peji yenye nguvu ya kumtangaza kama ambavyo taifa linamfahamu kwa sasa ni bondia nambari moja. Huyu sio mwingine bali Fadhili Majiha. Fadhili Majiha of course ni bondia ambaye kwa sasa ana rekodi kubwa, amempita hata Hassan Mwakinyo, lakini kumpata Fadhili Majiha imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa na shauri upande wa usmart, hasa hasa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu huku ndiko ambako wadau tunakutafutia. Tunaanzia huku, mwisho wa siku tunafika kwenye kambi yako na kuzijua rekodi ambazo uko nazo. Tofauti na baadhi ya mabondia tunaona tunawakuta tu kwenye matangazo ya mapambano yao, baada ya hapo wanapata ushindi, wanakuwa mabingwa, lakini kupata mwendelezo tena wa kuwepo mitandaoni na kujadiliwa inakuwa ngumu kuwapata. Hapa tunazungumzia kuishi miaka 20 ya nyuma ambayo ameigusia hapo Hassan Mwakinyo. Mimi kwa upande wangu nimegusa kwenye engo ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Mabondia mbadilike, mna rekodi kubwa, mabondia wakubwa, mnatafutwa sana, lakini kwenye mitandao ya kijamii mmekuwa adhimu sana kupatikana. Hassan Mwakinyo hamwezi amini, licha ya kuwa smart kwenye mavazi na vitu vingine, lakini pia mtandao wake wa kijamii unamsaidia sana kuwasiliana na watu, lakini pia hata uhakika wa kusema kwamba yuko bondia fulani kwa Hassan Mwakinyo imekuwa rahisi hata kujua habari yake ya leo na kesho. Mwingine kidogo ambaye yuko vizuri ni Twaha Kasim Kiduku kwenye mitandao ya kijamii. Of course anapatikana kwa urahisi, mfalme na mabondia wengine, lakini kwa bingwa Fadhili Majiha, management yake kwa kweli ikae chini ione namna ambavyo inaweza kumsaidia mwamba huyu tukampata kwa urahisi sasa kwenye mawasiliano yake huku kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mzuri tu kwa namna ambavyo limekuzwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, nadhani limekuwa na ukubwa sana na watu kutamani kuona wakali hawa wawili wakikutana kupitia mitandao ya kijamii. Licha ya kuhojiwa na waandishi wa habari, lakini mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoa maneno mbalimbali ambayo yanatengeneza tambo. Kwa hizi tambo ndizo ambazo zimetengeneza thamani kubwa sana ya pambano hili na watu wengi kulifahamu na kutamani kuona wakali hawa wawili wakikutana. Kwa hiyo habari zao kwa uzuri tunazipata huko. Kulikuwa kuna story ya Hassan Mwakinyo kuwa rafiki na Twaha Kasim Kiduku miaka ya nyuma. Twaha Kasim Kiduku alitumia ukurasa wake wa Instagram akawa ameeleza picha nzima ya yeye na Hassan Mwakinyo walikotofautiana, lakini pia tukamwona Hassan Mwakinyo naye akimjibu kupitia mitandao ya kijamii kwamba hawakuwa marafiki, ila tu kuna baadhi ya moment ambazo walikuwa wameshare. Twaha Kasim Kiduku akahisi labda huo ndio urafiki. Kwa hiyo mitandao ya kijamii pia ina umuhimu mkubwa sana kwa machampioni wetu kutumia ili tuweze kuwapata kwa uzuri, na ndiko ambako Hassan Mwakinyo anasema biashara inakuanzia. Hata mimi pia nikiri kwamba biashara kwenye mitandao ya kijamii ndiko ambako inaanzia, na Hassan Mwakinyo ametoa somo hilo kusema kwamba muonekano ukiwa smart, hata mapromota wanaweza kufanya na wewe biashara kwa uzuri tofauti na muonekano wako ukiwa olafu. Sasa tupitie baadhi ya maoni ya watu ambao waliweza kuyatoa kupitia posti hii ambayo ameiachia Hassan Mwakinyo, akizungumzia namna ambavyo unaweza kujiongezea thamani endapo muonekano wako wa sasa kwenye mavazi unasaidia kwa namna moja ama nyingine pindi unapojadili biashara na mabosi mbalimbali. Alijitokeza Kasongo anasema kwamba hawajui kujipa thamani wenyewe, tasnia inakupa jina kubwa, ukilewa sifa watu wanatumia fursa ya jina lako kubwa, lakini maisha yako yanakuwa mabovu. Simama kwenye msimamo yako. Bondia wangu Hassan Mwakinyo akawa amemtagi hapa. Lakini pia mwingine akajitokeza akasema, champion, umezungumza kitu cha muhimu sana. Mabondia wengi hatuwajui, tunashangaa tu wanaibuka na kuwa na rekodi kubwa, lakini ukiwatafuta huwapati tena baada ya tukio. Mimi nadhani hili litakuwa somo kweli kwao, litawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Huyu ni Abdul Hatpoi akawa ameweza kuandika comment kama hiyo. Msena umeweza kuyasema maneno mazuri siku ya leo. Hawa watu wajirekebishe. Mimi namtafuta Fadhili Majiha hasimpati mpaka sasa. Yes. Juma Karim akasema, wakati wewe unatafuta kuvaa, wengine wanatafuta kibanda kwanza, ajistiri kwenye maisha ya kesho. Kipindi yeye anaanza kuvaa, wewe fashion ya nguo ishapita, unaanza kupambana na ujenzi tena. Sasa mimi huko siko. Blad akasema maneno mazuri na ya kuelimisha kutoka kwa bondia mkali Champions Mogadishu Family.
Da, eti ukilala unashusha chandarua mzee, hapo umeua. Mogias ameweza kucomment hivyo. Of course watu wengi sana wameweza kuunga mkono hiki ambacho amekiongea Hassan Mwakinyo, jinsi ambavyo unaweza kujibrand sasa muonekano wako unaweza kuongeza thamani kwa namna moja ama nyingine na ukafanya biashara nzuri tu, na ndiko ambako biashara inakoanzia. Je, kwa upande wako kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.